Wilaya hii ya Mkuranga kwamba kuna mgombea Bwana Abdallah Ulega. Mimi ni rafiki yangu mashallah. Mimi katika mawaziri wote nikipiga simu kumsalimia tu salamu alaikum, akiangalia simu Ustaz Mazinge, wa alaikum salam Sheikh, unasemaje?
Inshallah.
Naambia sisemi kitu. Lakini kuna mawaziri wengine ukipiga simu hapokei.
Unajua
Allahu Akbar.
Haki ya Mungu hapatikana, najua huyu kapiga simu huyu njaa, kumbe ni kutoleana salamu tu.
nataka tisa. Anataka tisa.
Ukimwona mtu anachanganyikana na watu
Maulidi zote.
kwenye maulidi mara hivi haringi na nini, mtu kama huyo unamuonaje huyu? Kama vile Yesu na mtume walikuwa wakija. Yesu mtume alikuwa na maswahaba, Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Siku moja kakaa na wanafunzi wake, jamaa mmoja sijui naye kavunja amani, katoa ala, kataka kumkata mwenzie sikio, akamwambia we shika adabu yako, unavunja amani, rudia sikio, rudisha sikio lake. Nyewe wengi hapa ni Wakristo, mnajua Yesu anavyopenda amani. Akamwambia unamuondeleaje sikio? Rudisha sikio lake, alafu chukua panga lako weka kwenye ala. Nini ile? Amani. Amani ni kitu muhimu sana. Naombeni waandishi wa habari ili msitizie sana. Wallahi wa billahi, amani ni kitu muhimu sana. Na mimi nataka nikuombeeni dua na nyinyi, Mwenyezi Mungu awajalieni haya tunayoyasema haya muyafikishe. Mimi ninachoogopa, mimi ni mtu wa dini, mtangazaji wa dini. Mimi nitatangaza dini yote kwa Wakristo, Waislamu. Naogopa kwa umri wangu nilikuwa nao, kazi niliyoifanya, alafu amani inakuja kupotea na mimi nipo. Siku kwa Mungu nitamwambia nini? Kwa hiyo na mimi najitoa vile vile. Ikifika kiama Mungu ataniuliza, che vipi? Naambia waliharibu amani. Mimi nishawaambia kwa kuwa kule na video zitakuwepo, watu wataona hii video hii, hizi video mnazoziona hizi, na malaika wanaandika na wao kuna video zao, na nyinyi vile vile kiama mtaonyeshwa mnavyochukua hivi, kama vile mpira unavyochezwa Ulaya.
Naam. Wanarekodi.
Huko hapa katika jimbo la Mkuranga firimbi inapigwa Ulaya, hapa unaisikia. Na ndio siku ya kiyama tunaogopa tutamjibu nini Mola wetu amani kituharibikia katika mikononi mwetu sisi mashehe. Bwana tumeacha kusisitiza amani katika nchi yetu. Kwa hiyo nikuombeni waandishi wa habari, chonde chonde tufikishieni hizi taarifa kwa wananchi Wakristo, Waislamu, wenye dini, wasio na dini. Nchi ikivurugika amani haikaliki ndugu zanguni. Nchi ikichukuliwa na jeshi ndugu zanguni, mtaambiwa nyinyi mlale saa 2. Taarifa za habari mtapata wapi? Saa 2 wewe, saa 2 wewe ushalala. Utaenda kwa IPM wewe kumrekodi? Huwezi kwenda. Tunalala muda tunaotaka kwa sababu amani inatawala. Angalia walinzi wa amani usiku wanapita na mabunduki, wanafanya hivi na nini. Wao na wao vile vile wale na wao ikifika kwa Mungu atasema na sisi tulilinda amani, tunaomba Mungu tulipe ujira wetu. Kwa hiyo tunataka kusisitizieni. La mwisho, Shehe amesema kutakuwa na uchaguzi tarehe 29. Hebu watangazieni wananchi wakachague viongozi wanaowataka, kwa sababu kwenye uchaguzi ulazimishi, unaangalia ni nani anayekufaa, si ndio mwenyekiti? Nani anakufaa? Na hawa watakayechagua, wakimchagua mtu atakayeleta amani, sisi watu wa dini ndio kwetu ni furaha, kwa sababu tutaingia msikitini, tutaingia kanisani, unaswali husikii bomu, unaswali husikii nini. Sisi tunakuwa na furaha katika mioyo yetu. Kwa hiyo nataka nikuombeni kwa hili mtufikishie, na mimi sina budi kumshukuru kijana wangu hapa Sharif na Mkumba bwana na mwenyekiti wa CCM wa hapa Mkuranga kuandaa jambo hili, na wakanialika mimi babu. Mimi ndugu zanguni, mimi amani tu. Hivi nyinyi amani ikivurugika sasa mimi nitamhubiria nani sasa?
Hakuna.
Nitamhubiria nani? Eti mwenyekiti?
Hakuna, hakuna.
Siwezi.
Amani inapokuwapo ndio unakuta tunatoa vitu sasa. Mwambieni IPM tunataka arudi alikotoka na nini, tunataka hivi. Waambieni mitume wamekuwa wengi sana, unaona nchi hii kuliko nchi nyingine, unaona
Hasa Mbeya.
mitume wengi wanatoka Mbeya na nini, kwa sababu amani ipo. Bila amani jamani, haya hatuwezi kuyasema, au vipi mwenyekiti? Vyombo vya ulinzi na usalama, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, jambo hili tushirikiane. Malipo yenu nyinyi baada ya kutoka duniani mtayapata, kwa sababu hakuna ibada inaweza kufanywa kama amani hakuna. Na sisi tuko pamoja na nyinyi Waislamu, tutakuombeeni dua, Mwenyezi Mungu awape afya na uzima katika kutekeleza jambo la ulinzi na amani na usalama katika nchi yetu. Mimi nataka nimalizie tu kwa kusema tunafanya dua, na kijana wangu hapa amesema tutakuwa na dua kubwa.
Ndio.
Katika dua hilo basi insha Allah hatuwezi kukutajeni mmoja kwa mmoja, tutataja tu kutokana na majukumu yenu, vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Ulinzi, Usalama, magereza, wote, ili mradi unahusika na katika kulinda amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awaondolee mabalaa, akuondoleeni mitihani, akupeni utajiri wa kiasi ya kwamba hata ukiona kitu kinataka kukuingiza tamaa unaachana nacho, kwa sababu unaangalia baada ya kuondoka hapa unakwenda kukutana na Mola wako.
Amin ya Rabbi.
Kwa hiyo mimi nataka kumalizia hapa kwa kuitakia amani nchi yetu, kuwatakia viongozi na wale kina dada wanayesema kama alivyosema ndugu yangu maneno ambayo yako kinyume. Wakubwa kwa kawaida, mkubwa huwa hatukani, sio rahisi tu. Ukiona mtu amekuzidi makamu huwa hatukani. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.